Ambayo inafaa kuadhimishwa rasmi hapo kesho. Na hapa kwenye studio bado niko na Jopo, tunaendelea kuangazia ni hatua zipi ambazo tunafaa kupiga kama taifa ili kujipata angalau mahali pazuri. Na wakati tulikuwa kwenye pumziko tulijadili kuhusiana na ule mswada uliowasilishwa bungeni, na lengo kuu lilikuwa ni kubuni chombo cha kuweza kukuza Kiswahili na kukifanikisha kama Kenya tujipate tuko mahali pazuri badala ya kuendelea kusalia nyuma, ili wakati wana chombo hicho pamoja na wataalamu wanapoungana wanasimamia lugha ya Kiswahili na kufanikisha, na iwapo hata kuna majina mapya ya Kiingereza yanapojitokeza inakuwa ni rahisi kutoa maana, tafsiri. Kwa mfano kama junior secondary, kabla tupate hali halisi tulikuwa tumetapatapa.
Ndio, bila shaka.
Mbona imechukua muda ya kuweza kupata chombo? Mataifa mengine kama Tanzania ina chombo na kimesaidia sana, wanabakita imesaidia sana kufanikisha lugha ya Kiswahili. Tuanzie na wewe Andrew, mbona imetuchukua muda?
Dada
Na huo mswada labda ulitupeleka hadi wapi?
mwelekezi, hilo swali kwanza ningependa ulivurumishie serikali,
Ehe. Ehe. Wanatazama, nina uhakika wanatazama.
tuwanyoshe wao kidole. Kwa nini hatuna chombo cha kuendeleza Kiswahili? Nchi jirani wana chombo cha kuendeleza Kiswahili. Nchi jirani Tanzania wana baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA. Unapoenda kisiwani Zanzibar, ambapo ni karibu sana na Pemba, wao wana baraza la Kiswahili Zanzibar, wanabakiza. Yaani wana ukarimu mno kwa lugha ya Kiswahili. Wamewapa vyombo ambavyo vinawezesha kuendeleza Kiswahili. Sisi mswada kuhusu chombo cha Kiswahili ulipiga hatua nyingi miaka mingi. Niseme hapa bila wasiwasi, huo mswada unangojea tu sahihi peke yake na tunapata chombo hiki. Lakini namna ambavyo viongozi wetu wanasuasua haieleweki. Sijui Kiswahili kinawakalia vipi, sijui wanaona Kiswahili kimekaa vipi, sijui kama hiki chombo kikizinduliwa kitakuwa cha namna gani. Kwa nini wasiangalie nchi jirani Uganda? Katika miaka miwili ambayo imepita wamepiga hatua kubwa sana. Mwaka huu peke yake kuna walimu ambao wamefuzu na shahada za PhD kutoka vyuo vya Kenya na vyuo vya Tanzania, na ni Waganda, wanaendeleza Kiswahili. Mfumo wao wa elimu wameingiza Kiswahili kufundishwa, ni lazima. Wana walimu ambao wametoka Kenya kuwasaidia kufundisha. Sisi ndio tunaowapatia walimu, wanawafundisha wenyewe kufundisha Waganda wenyewe kufundisha Kiswahili. Tayari wamo mbioni kuanzisha chombo ambacho kitasimamia Kiswahili. Watakuwa na chombo hicho, watakuwa na baraza, na sisi bado tunangojea baraza letu liweze kuzinduliwa. Kwa hivyo mimi ningependa kutoa wito kwa serikali yetu, tafadhali, tafadhali tupe hiki chombo, maana chombo hiki kitaweza kusimamia Kiswahili, kitaweza kutusaidia. Msamiati kama ambavyo umesema, unapoibuka teknolojia, mambo ya sayansi yanaendelea, tunahitaji chombo ambacho
Kwa sababu mambo yanaendelea kubadilika. Ila kamusi ya kitambo
ndio tunahitaji chombo hiki ambacho kitasawazisha msamiati na kutupatia, maana tunapata maneno inachakata na kisha kutupatia, inakuwa ni hali ambayo ni nzuri sana. Lakini kwa vile hatuna hicho chombo, tunajaribu kivipi? Tunajaribu kwa kupitia vyama vya Kiswahili. Kwa mfano Kenya tuna CHAKITA, Chama cha Kiswahili cha Taifa. Chama hiki kinaendeleza yale malengo, matamanio ya Kiswahili katika taifa la Kenya. Lakini hatuna baraza. Kumbuka CHAKITA sasa ni cha watu ambao ni wachache, hasa wasomi. CHAKITA ni cha wasomi. Lakini tukiwa na baraza, baraza litahusisha wote, wanataaluma wote, wana bodaboda wote watakuwa wanahudhuria hata mikutano yetu.
Litakuwa la husisha wote. Hata kamusi zingine zitatolewa.
Ndio.
Sasa nirejee
Nikitaka kumalizia, miaka miwili imepita, nimehudhuria kikao cha kusherehekea siku ya Kiswahili Tanzania. Wanaita Masiki, maadhimisho ya Kiswahili Tanzania.
Tanzania.
Nilihudhuria kikao hiki kule Dodoma.
Na waliokuwa kwenye ukumbi huo si walimu kama sisi pekee. Kulikuwa na wafanyi biashara. Aliyekuwa ameketi karibu yangu ni mfanyabiashara anaweka 200 kule, anaweka 200 kule Tanga. Yaani unakuta kwamba Kiswahili kinachangamkiwa na kila mtu. Na ndio maana unapata kwamba hata utamaduni wa kutumia Kiswahili chenyewe ni mzuri. Ndio maana Kenya unapotumia neno naomba, watu wanakushangaa. Unaomba kwani na ni haki yako?
Unaomba nini?
Sema unataka. Rafiki yangu Wala bin Wala anasema iwapo nataka na kutaka basi kila kitu kitakuwa takataka. Kwa hivyo sisi tunahitaji baraza hilo jana, na ni vizuri kwamba serikali tupatie baraza hili jamani.
Haya, tukuwa na matumaini kwamba tutaweza kupata hicho chombo.
Kwa hivyo tuseme
Wakati kabla sijakuhusisha wewe, tumpe nafasi Bi Amina. Wakati kwa hivi sasa, kwa sababu kwa kweli majina mapya yamejitokeza, lugha inaendelea kukua na kamusi ambayo ilikuwa inatumiwa kutoka enzi za jadi bado ndio inatumiwa na shule nyingi pia na wanafunzi wengi. Mnawasaidia vipi wanafunzi wakati majina kama haya ya Kiingereza yamejitokeza na yanahitaji kutafsiriwa? Mnafanya nini?
Hapo tuko na changamoto kwa sababu tukiangalia zile toleo jipya la kamusi ambazo tunazitumia saizi si nyingi, na pia si shule nyingi ambazo wanaweza kupata. Tukiangalia shule ambazo ziko mashinani ni shule nyingi ambazo hawana kamusi. Kwa hivyo pale kuna changamoto kubwa sana. Labda kwa watu wale watakuwa wanafaidika sana sana ni sisi watu ambao tuko mijini, ambapo ni rahisi sana kupata vitabu kwa sababu vipo vitaweza kununuliwa, lakini kwa wanafunzi ambao wanawekwa katika mashinani ni vigumu sana kuendelea na Kiswahili. Ndio maana hawakipendi, wanakichukia. Naam.
Wanakichukia kwa sababu hata wengi kuna mambo mengi hawaelewi.
Naam.
Si mwanafunzi pekee, hata mwalimu, kwa sababu dira ya kumwongoza mwalimu wa Kiswahili ni kamusi. Na vile ambavyo wasema kwamba hatuna chombo ambacho kimeketi na kutuletea pamoja ama toleo jipya, basi wakati mwingine unapata kwamba sisi wengi tuko gizani.
Kinatuleta pamoja.
Kwa hivyo kama kuna zawadi, watoa wito tupewe baraza la Kiswahili iweze kutuongoza. Na si hayo tu, ukiangalia vile ambavyo tumesema masuala ambayo yanafungamana na taasisi na Kiswahili, sisi katika CBC tumeenda kwenye makongamano mengi, yote yanafunzwa katika lugha ama tunaongozwa katika lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo nafasi ya Kiswahili bado haijajitokeza katika mtaala mpya. Kwa hivyo tukienda pale, yale ambayo tunafundishwa ambayo ni mapya tunafundishwa katika lugha ya Kiingereza.
Ya Kiingereza.
Bado hatuna mwongozo, kwa sababu wakati mwingine tulipoenda kwenye warsha nikamuuliza yule ambaye alikuwa akituelekeza, akatuambia kwamba, aliniambia kwamba hatuna watu wa kutosha, na ukiangalia mwadhiri yuko hapa ambaye anapaswa kuja atuweze kutufundisha walimu wa shule ya msingi na walimu wengine katika Kiswahili, kwa sababu sasa tuko gizani. Ule msamiati ambao unatumika ni wa Kiingereza ambao unaweza kutumika katika hisabati, katika sayansi, unaeleweka. Lakini ukija katika Kiswahili, hii ni lugha ya kipekee, utapata kwamba walimu sisi tunakuja tu kudondoa dondoa, tunakuja tu kubahatisha yale ambayo tulikuwa tumefundishwa katika kongamano, kuyaweza kuyaweka katika Kiswahili. Kwa hivyo bado hatuna msingi thabiti wa katika taasisi yetu ya KICD katika kufundisha Kiswahili. Na sisi tupo, pengine mimi nimeshiriki katika kuandika vitabu vya Kiswahili. Nilipewa fursa na Matibaa ya Menta kielekezi gredi ya 4. Kwa hivyo tulikuwa wale wa kwanza ambao tuliweza kufundishwa jinsi ya kuweza kuandika vile vitabu vya Kiswahili. Bado tunajua kwamba kuna mengi ambayo tunapasa kuyafanya. Hata wale ambao sisi tuliandika kitabu kile tulifundishwa katika lugha ya Kiingereza, hatukufundishwa katika lugha ya Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa hivyo Kiswahili bado kama amesema mwathiri kwamba tuna shida kwa sababu akijapewa fursa, akijatambulika na wanasiasa wetu wamekikalia. Kwa hivyo sisi kama wakereketo wa lugha ya Kiswahili tuwaomba na sisi tuwaomba leo kwamba ikiwa kuna zawadi ambayo tutapewa leo hii tupewe zawadi ya kuwa na dira ikiwa ni baraza la Kiswahili nchini.
Haya.
Na pia kuongezea kidogo, ukiangalia warsha za Kiswahili siku hizi hakuna, ambapo pale ndio tutafika tunolewe kama walimu wa Kiswahili, lakini warsha zenyewe hakuna, zimefifia, zingine zimekufa. Kwa hivyo pia serikali inafaa itupangie, hasa hasa katika sekta ya elimu, wapange kuwe na warsha za Kiswahili, walimu wa Kiswahili wao wakienda muda kwa muda warsha ili waweze kunolewa.
Kunoana.
Na nyinyi kama walimu wa Kiswahili, wakati mnapohimiza kuwepo na warsha kama hizo, majibu mnayopewa ni yapi?
Unajua masuala kama haya yanapangwa na wizara na yanapangwa na shule. Sasa unapata kwamba ikiwa kuna kongamano ambalo linatapewa kipaumbele ni hisabati, sayansi.
Kwa hivyo haya ni makongamano ambayo yanapewa, tunarudi pale pale kwenye dhana. Kwa hivyo utapata kwamba tunataka tupange kongamano la Kiswahili. Utapata kwamba hakuna mtu ambaye ana msukumo. Lugha ya Kiswahili haijapewa vita na serikali, inapewa vita na usimamizi wa shule. Hivi kwamba utapata kwamba unapoomba siku moja ya Kiswahili wanashangaa kwamba, kumbuka masomo mengi yanafunzwa katika lugha ya Meenda shule nyingine unapata kwamba ameandika this is an English speaking zone.
Ya Kiingereza. Shule nyingi
Na alisema marehemu na huyu mwandishi wetu ambaye mlienda ku
Ken
Ken Walibora.
Ken Walibora akasema kwamba hiyo ni hatia kubwa kwamba mwanafunzi anapoingia katika mazingira ya shule moja kwa moja ameambiwa kwamba hili ni eneo la kuzungumza
Walibora,
Kiingereza
Kiingereza peke yake.
kwa hivyo hata fikra zake
Na yule ambaye hakitambui sana unampata kwamba hata hazungumzi sana shuleni, atanyamaza kabla.
Atakuwa bubu, itabidi awe bubu anyamaze. Naam, na ndio mdomo kunuka mwisho wa siku.
unapata
Maanake upepo hauingii.
na
Haya, nikihusisha bado na hiyo hoja ambayo umetoa, kuna dhana kwamba wazungumzaji wa Kiswahili hawajasoma, hawajielewi. Tutasaidika vipi iwapo dhana ndiyo hiyo? Hata pale ofisini kuna ofisi ambapo ukienda uzungumza Kiswahili watu wanakuangalia, wanashangaa, sasa huyu ametoka wapi?
Ndio.
Tukianzia naye Amina.
Naweza kusema hiyo ni dhana potovu. Kwa sababu gani? Kiswahili tunafaa kukienzi, kukipenda, kwa sababu tusipokipenda sisi vijana hawatakipenda. Maanake ndio maana unapata wanazumbua lugha ya mitaani, wanasema shenge,
Shangete.
Shangete.
sambe hivyo. Sasa unapata hawatakipenda. Kwa hivyo naweza kusema inaanza na sisi wenyewe. Kwanza tukipende Kiswahili, tukienzi Kiswahili kuanzia pale nyumbani, tukipanda hadi kwenye serikali. Sote tukipende Kiswahili na ndio tutaweza kupiga hatua.
Wakati kabla sijakuhusisha Andrew, wakati unapozungumza Kiswahili na watu watambua kwamba wewe pia ni mhadhiri katika chuo kikuu, sijui watu wanashangaa huyu mhadhiri wa wapi anazungumza Kiswahili.
Ndio. Kweli kabisa, kweli kabisa. Mimi katika pitapita zangu na mikutano mbalimbali, mimi huzungumza Kiswahili. Mimi huzungumza Kiswahili na nimezoea Kiswahili, napenda Kiswahili na Kiswahili ni kama maisha yangu. Wale wananitambua, wananijua, wanajua kwamba mimi na Kiswahili tupacha. Kiswahili ni lugha na ni lugha ambayo ina heshima kama lugha yoyote ile nyingine. Dhana tulionayo hasi ya kudhalilisha lugha ya Kiswahili ya kikoloni, kwa sababu wao walipokuja hasa Kenya walipeperusha Kiingereza kama lugha ya mtu aliyepevuka. Unasoma vitabu vya Kiingereza, unaangalia picha za Kiingereza, unasikiliza muziki wa Kiingereza, lakini yale ambayo yanatokea katika Kiswahili yanapuuzwa. Ni swali ambalo hata unapoingia katika mazingira ya watu wanazungumza Kiingereza alafu unazungumza Kiswahili wanakushangaa. Kwa nini? Sisi tuna fursa ya kuweza kuzungumza Kiswahili. Tuzungumze Kiswahili kama wakereketwa, tunakipigania kiweze kukua. Tunazungumza Kiswahili kama wapenzi, tunapenda Kiswahili. Isiwe tu Kiswahili ni cha wasomi, isiwe tu ni Kiswahili cha darasani, cha mwalimu, cha mwalimu na mimi darasani. Kiswahili tukitoe darasani, tukitumikishe kule nje. Watu wanataka kutumia Kiswahili, maana Kiswahili ni lugha nyepesi, Kiswahili ni lugha rahisi kuliko lugha zozote zile ulimwenguni. Kiswahili ni lugha nyepesi. Kwa hivyo tutumie Kiswahili, tusome vitabu vya Kiswahili vyepesi. Maandishi yamo katika gazeti la Taifa Leo. Mbona gazeti letu safi duniani linasifika, sisi hatulichangamki?
Hatusomi
Hata nakala ambazo zinatolewa ni chache, na hata wale ambao wananunua gazeti hili wanalisoma haraka haraka na kulikunja kunja, yaani wanaonea aibu kuonekana kwamba ana Kiswahili kwa sababu itasemekana kwamba yeye si msomi.
na kulificha.
Jamani, tusiaibikie lugha yetu safi ya Kiswahili.
Mbona tunaaibikia sisi Kiswahili chenyewe, na wakati unapompata hata balozi wa kigeni anapozungumza Kiswahili anashabikiwa?
Kabisa.
Mbona vile?
Ni dhana ambayo nimesema ni dhana ya kikoloni, ni ukoloni ambao tunauendeleza. Huu ni ukoloni mambo leo. Chetu tunakiona kama kibovu.
Lakini cha wengine
Kwa
Cha wenzetu
tunakipokea.
mfano, mtu mgeni amekutembelea kwako nyumbani, ulikuwa unaongea na mama yako, unamwambia haya mama, sasa nenda chumba cha ndani.
tunakipokea.
Huyu ni mamako mzazi jamani. Kama si laana unajitakia ni nini tena unajitakia duniani?
Haya.
Tujivunie Kiswahili kwa sababu ni kitu ambacho Tumekizalisha, kimezaliwa huku,
Na ni chetu.
Kweli ni chetu
ni mama yetu.
Haya.
Kwa hivyo tujivunie.
Haya, tukimalizia.
Si wasomi wote ambao hawakitumii Kiswahili. Niruhusu niweze kumtambua seneta wa Kilifi Mheshimiwa Madzayo, seneta wa Mombasa Mheshimiwa Faki, na seneta wa Laikipia hata wa
Hata Wakirinyaga pia.
Ndio.
Kirinyaga anazungumzia Wakenya, Bwana Kenya wa Laikipia wanakizungumza Kiswahili.
Ana wakati mwingine anakitumia.
Kwa hivyo wale wamejitolea ili kuweza kufanya Kiswahili kiweze kupaa. Kwa hivyo wale ni mawakili wengine wasomi, lakini wanazungumza Kiswahili katika hafla ambazo ni rasmi. Kwa hivyo wale na leo hii nawatambua katika maadhimisho ya Kiswahili. Na la mwisho ni kwamba Kiswahili, makala ambayo tunayasoma ya Kiswahili, wazazi wengi hatusomi makala ya Kiswahili. Mimi ni mzazi mwalimu. Kule nyumbani nimeona kwamba pengine tukienda kwenye mzazi mwenyewe, mimi nakisoma Kiswahili sana kwa sababu pengine nilikuwa mwalimu. Wale watoto wangu wanakipenda Kiswahili. Kwa hivyo nimekiona kwamba ikiwa wazazi, kwa hivyo natoa wito kwa wazazi wetu wawe pia wanakipenda Kiswahili, wanunue vitabu vya Kiswahili.
kwa wazazi wazungumze Kiswahili.
Ukiona wazazi wengi utapata kwamba mzazi ana vitabu hadithi 7, 10 za Kiingereza, ana moja ama hana ya
Ya Kiswahili.
Ama hana.
Kiswahili. Mimi wakati mwingine natumia basi la shule asubuhi, utapata kwamba mtoto ana kitabu, ukiangalia anasoma Kiswahili.
Ama kila cha Kiswahili.
Ni kwa sababu mtoto yule hajahusishwa na hajaona ule umuhimu wa kusoma Kiswahili. Kwa hivyo wazazi vile vile tuna jukumu kubwa la kuanza kukipenda Kiswahili kule nyumbani,
Sana.
Ili watoto wakipende pia.
watoto waweze kupenda Kiswahili.
Haya, asante sana. Mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umeweza kutupa kisogo. Asante sana Andrew pamoja na Amina na Vincent, asanteni
Shukran.
Shukran.
sana kwa mchango wenu, na msife moyo mwende.
Karibu.